Hii ni Spoti Mazagazaga. Karibuni katika programu hii ambayo kimsingi inaangazia michezo, utamaduni na sanaa. Leo tutaangazia maonyesho ya meli za kifahari huko Monaco. Tutamwangalia Alpha P anayetarajia kutembelea Afrika Mashariki, mbio za baiskeli katika milima mikali ya Uluguru na kadha wa kadha. Kuletea programu hii ni mimi Beda Msimbe na kwenye mitambo ni baba lao Enoch Kiando. Tuanze na onyesho la kanga huko Songea iliyomo katika tamasha la tatu la utamaduni lililozinduliwa na Dr. Damas Ndumbaro Ijumaa wiki hii. Ni usiku wa matumizi sahihi ya kanga, unaweza ukasema hivyo. Katika jukwaa la Charles Songea tunashuhudia historia ya nguo yetu ya kitaifa ikifufuka. Kanga zaidi ya kuwa nguo ni kitambulisho chetu, ni hadithi zetu, ni utamaduni wetu. Katika kila muundo, katika kila rangi kuna hadithi ya kusimulia, kuna ujumbe wa kuwasilisha. Kanga, nguo ya mwanamke, nguo ya mama, nguo ya binti na nguo ya wanaume waliooa, inaonyesha umiliki wa eneo walilopo. Ilipagawisha la Charles huku katika ikidhihirisha kwamba katika kila hatua ya maisha ya Mtanzania kanga ni mshirika wake. Mifumo ya kanga ukitizama hata waliokuwepo pale na waliosimulia historia ya kanga haina mwisho. Kila muundo ni kama lugha, inasema hadithi za upendo, za huzuni, za furaha. Leo tunashuhudia jinsi kanga inavyoweza kuunganisha vizazi. Wazee walivaa kanga, sisi tunavaa kanga, na vizazi vijavyo vitaendelea kuvaa kanga, ili mradi tu wajue maana yake. Onyesho hilo liliambatana na hotuba mbalimbali na ngoma, huku Katibu Mkuu Gerson Msigwa akishiriki kamilifu, akionyesha utawala utamaduni anaosimamia kwa kushiriki katika ngoma ya Kingoni iliyokuwa inasindikiza onyesho. Aliwakumbusha wananchi kuhusu umuhimu wa utamaduni kama utambulisho. Akizindua tamasha hilo la tatu la utamaduni la kitaifa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, pamoja na mengi mengine aliyowaambia Watanzania, aliwataka kuacha kuiga utamaduni wa watu wa mataifa mengine kwa kisingizio cha haki za binadamu. Awali mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed akiwakaribisha washiriki wa tamasha hilo aliwataka kutembelea vituo vya utamaduni pamoja na kufurahia vyakula vingi vya asili vya mkoa huo. Tamasha hilo litakuwa pia na mashindano ya ngoma za asili na vyakula, matembezi madogo pamoja na burudani mbalimbali. Na Septemba 23, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, akiwa mgeni rasmi atafunga tamasha hilo. Tukitoka huko Songea, sasa tuende Rwanda kwenye tennis. Haya ni mashindano ya tennis ya Rwanda Open M25 kuanzia Septemba 23. Viwanja vya tennis vya IPRC Kigali Ecology kuanzia Septemba 23 vitakuwa katika pilika pilika tena wakati mashindano ya tennis ya kimataifa ya Rwanda Open M25 yatakapoanza. Yakiingia katika msimu wake wa pili, mashindano hayo yanatarajiwa kuwa na mvuto wa aina yake na kuibua vipaji miongoni mwa wachezaji mbalimbali kote ulimwenguni. Mashindano hayo yakiwa ni sehemu mfululizo wa ITF World Tennis Tour Future, ni tukio muhimu kwa wachezaji wanaotafuta kupanda nafasi ndani ya ATP. ATP ambacho ni kifupi cha Association of Tennis Professional ni shirika la kimataifa linalowakilisha wachezaji wa tennis wa kiume wa kitaaluma. Mzunguko wa ATP unajumuisha Grand Slams, Australia Open, French Open, Wimbledon na US Open. Pia kuna Masters 1000, ATP 500, ATP 250 na kombe la Davis. Michuano ya Kigali itafanyika katika wiki mbili tofauti, huku wiki ya kwanza ikianza Septemba 23 hadi 29 na wiki ya pili kutoka Septemba 30 hadi Oktoba 6. Zawadi zenye thamani ya dola 25,000 takribani franc za Rwanda milioni 35 zitapewa washindi, ambapo mshindi wa kwanza atachukua nyumbani dola 3,600 wakati wa pili atapata dola 2,120. Nusu finali watapata dola 1,255 na hata wale ambao watafika hadi raundi ya 32 watapokea dola 260. Katika michezo ya jozi watakaoshinda ubingwa watazawadiwa dola 1,550 wakati wale wa pili watapata dola 900. Tukiachia swala hilo la tennis, hebu tuende Monaco kuona kunaendelea nini katika show ya kifahari ya meli au tuseme mashua za kifahari. Hii inaitwa Monaco Yacht Show. Monaco Yacht Show ni tukio la juu kabisa katika kalenda ya mashua au tuseme za kifahari. Inarudi na maonyesho yenye uzuri wa juu wa vyombo vya baharini. Waandazi wa tukio hilo wanasema kwamba mwaka huu wana mkusanyiko wa meli za daraja la juu kabisa duniani, kila moja ikiwa kazi yake ni bora kabisa ya ufundi, muundo na hata utembeaji wake ndani ya maji. Katika maonyesho hayo ambayo huambatana na mauzo yanayotamba kwa sasa kwa ughali wa mashua ni mashua inayoitwa H3 ambayo inaonekana kuwa ya kifahari zaidi kuliko zingine, huku ya ngazi za chini kabisa ya kawaida katika ufahari ni mashua inayokwenda kwa jina la Club M. Mashua na meli zote hizo zina sifa moja kubwa ambayo ni bora wale wanaotafuta uzoefu wa kusafiri kwa faragha na kwa anasa. Inaelezwa na waratibu wa show hiyo kuwa ikiwa katika kuundwa kwa miaka mitatu, H3 imepata sifa za kimataifa ya tuzo la dunia la meli ya kifahari.
H3 ina vifaa vingi vya anasa ikiwa ni pamoja na piano ya kibinafsi ya Elton John, bwawa la maji lenye maporomoko ya maji na SPA iliyo na saluni ya kucha. Iko sokoni kwa bei ya euro milioni 295. Kitu kingine katika maonyesho yao ni chombo kinachoitwa Da, wanasema ni kito cha baharini. Ikiwa imeongozwa na umbo la kifahari la kamba ya nyundo, Da ni mashua nyingine ya anasa iliyopo katika show hiyo na ndio yenye bei ya haweni. Ni ulimwengu wa burudani na ubunifu. Show hii inatoa mtazamo wa ulimwengu wa anasa na ubunifu. Kuanzia H3 ya kifahari ya Da ya maridadi na meli zilizoko kwenye maonyesho zikiwakilisha kilele cha muundo na ufundi wa baharini. Iwe wewe ni shabiki wa meli za kifahari au unatamani tu maisha ya anasa, Monaco Yacht Show ni tukio la lazima kulikose kabisa kulitazama. Hii ni Spoti Mazagazaga bana. Tuna kila kitu unachokipenda kukijua, ndio maana wiki hii tumekuletea kitu hiki cha Monaco Yacht Show. Katika muziki leo tunapa vitu viwili vya mbali na vya karibu. Tuna habari ya kuachiwa kwa EP ya Alpha wa kule Nigeria na Usher na Tyla kushiriki katika msimu wa Coke mwaka huu. Hebu tuanze na Alpha. Alpha P ameachia EP mpya yenye maumivu ya mapenzi, na amefanya hivi hata kabla ya kuanza ziara yake katika nchi za Afrika Mashariki. Mwanamuziki huyo wa Nigeria mwenye tuzo kwenye EP yake hiyo Welcome to the Park amejiimarisha katika nafasi ya kuwa miongoni mwa wanamuziki wakali kwenye eneo la Afrobeat. EP hiyo inaanza na Light ambayo inachukua wapenzi wa muziki kupitia ukweli wa mapenzi na maumivu ya moyo, kuwapeleka wasikilizaji kwenye safari ya kihisia, kuchora picha za wazi za upendo uliopita na kumbukumbu ambazo hudumu kwa muda mrefu katika akili zao. Mkali huyo pamoja na Kwasha Moto pia anajipanga kuzuru Afrika Mashariki na kuungana na mashabiki wake kwa kuonesha talanta kwenye jukwaa kwa mamilioni ambao wameunga mkono katika kazi yake ya muziki. Na huko majuu ya mbali kabisa tuna habari kuwa Usher na Tyla wameingia ndani ya Coke Studio 2024. Hii ni habari njema kwa mashabiki wa muziki duniani kote. Wiki zijazo Coke Studio, jukwaa la muziki la kimataifa toka Coca-Cola, litatoa matukio ya kipekee kwa mashabiki kupitia nyimbo mpya kabisa na maonyesho ya kusisimua ya Usher na Tyla. Oktoba, Usher atatumbuiza muziki wake moja kwa moja huko Atlanta kama sehemu ya ziara yake ijayo, wakati Tyla atachukua jukwaa jiji Johannesburg, Afrika Kusini kule kwa Madiba. Mashabiki wenye bahati watashuhudia kwa mara ya kwanza kabisa nyimbo mpya za wasanii hao wawili zikifanywa moja kwa moja. Usher anasema kwamba kushiriki kwake kwenye kikosi cha Coke Studio mwaka huu ni heshima kubwa kwake na fursa ya kuungana na mashabiki wake kupitia nguvu ya muziki. Naye Tyla anasema ana furaha kubwa kutumbuiza Johannesburg kama sehemu ya jukwaa la Coke Studio. Anasema ni heshima kubwa kwa wakati nyakati kama hizi kushiriki na furaha na nguvu za wapenzi wa muziki duniani kote. Tukiacha hilo tukio la muziki, hebu turudi nyumbani na tuangazie soka la wanawake kwanza kwa msimu mpya wa ligi ya wanawake. Nyasi za uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam zitapata wakati mgumu wakati mafahali wanne Simba Queens, JKT Queens, Yanga Princess kutoka Dar es Salaam na Ceasiaa kutoka Iringa watakapomenyana kuwania ngao ya jamii kuanzia Septemba 24 hadi 27 mwaka huu. Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya pili, yanalenga kufungua msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake Tanzania. Wiki iliyopita Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limethibitisha kwa maandalizi ya michuano hii yanakwenda vizuri. Timu zitakazowania ngao ya jamii ndizo zitakazoshiriki vyema kwenye ligi kuu ya wanawake na sasa ziko tayari kuonesha uwezo wao katika michuano ya ngao ya jamii. Simba Queens ndio mabingwa watetezi wa taji hilo baada ya msimu uliopita kuwashinda JKT Queens kwa mikwaju ya penalty 5-4. Michuano hii ya kuwania ngao itatoa fursa kwa timu zote nne kuonesha ubora wao, huku ikitarajiwa kuwa ya kusisimua zaidi kutokana na maandalizi kabambe yanayofanywa na kila timu. Kwa kuwa mcheza kwao hutunzwa, basi tumalize hii programu yetu letu na mbio za baiskeli kwenye milima ya Uluguru upande wa Mgeta. Wapanda baiskeli zaidi ya 30 kutoka pembe mbalimbali za nchi Septemba 22 wamepambana kwa zaidi ya kilomita 93 katika milima na miteremko mikali ya milima ya Uluguru upande wa Mgeta. Wapanda baiskeli hao walianzia pilika pilika zao kwenye mageti ya chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA alfajiri ya saa 11:30. Kwa mujibu wa mhamasishaji wa hafla hiyo Albert Leonard Nguya, mbio hizo katika milima na miteremko mikali iliyojaa kona zingine zikiwa za dharura katika maeneo ya Mgodo na Kidiwa ni sehemu ya mazoezi kujenga stamina, lakini pia kuhimiza ulinzi wa mazingira na kutangaza Mgeta kitalii. Mbio hizo zenye umbali wa kilomita 93 kwa ujumla Itakuwa ni mtihani kwa stamina na ujuzi wa wapanda baiskeli, huku wakirekodi katika vichwa vyao na kamera zao kila kona ya uzuri wa asili wa milima hiyo maarufu nchini. Ngwe ya kwanza ya kilomita hizo 93 itawafikisha Nyandira Mgeta, ambako wataweka kambi ya saa chache kuzungumza na wananchi kuhusu hifadhi ya milima hiyo ambapo pia ina viumbe adimu duniani. Pamoja na kutangaza uhifadhi na utalii, mbio hizo zinatumika kujenga stamina kwa wapanda baiskeli hao ambao mwezi ujao wataanza safari ya kwenda Mwitongo Butiama kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Na kwa taarifa ya mbio hizo zilizoandaliwa na Uluguru Cycling Club, tunafikia mwisho wa programu yetu hii, na kwa niaba waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Beda Msimbe. Mpaka wiki ijayo, bye bye.